John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akizungumza na wanachama wa Chadema Ukonga, Dar es Salaam, amesema kuwa mimi si mpendi Mrisho Gambo na kila mtu anajua, kwa sababu Mrisho Gambo ni miongoni mwa watu waliojenga hali inayoipitia na wazungu wanasema what's go around. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo Mrisho Gambo anakula kikolokwinyo ambayo ilikuwa anawalisha wengi sana. Sasa analia kwenye hilo, mimi sina tatizo, waumizane kadri wanavyowezekana. Hata yeye akiumizwa, mimi kama binadamu nitaumia tu. Lakini fikiria, mbunge anasimama bungeni ambapo kuna sheria kinga na madaraka ya bunge. Ninavyosema bunge, kwa atakachokisema bungeni atahojiwa na mahakama ama chombo chochote kile chenye lengo, ikiwa ni kuwafanya wawapo bungeni waseme ukweli bila kuhofia. Mbunge anasimama anasema kuna watu wameiba, baadaye anakuja kuomba msamaha. Alafu jana kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa anamwambia asimame, anasimama, anamwambia akae, anakaa. Inasikitisha sana. Mimi ni mwakilishi wa wananchi, nimezungumza kitu bungeni, halafu wewe unataka kunidhalilisha mbele ya watu. He, jaribu kwingine. Haki ya Mungu, mimi ningekuwa Gambo ningewaka moto sana pale kwa Makonda. Haya mambo siyasemi hapa tu, lakini kuna mkuu wa mkoa mmoja hivi anajua kilichomfanya pale Rorya. Nikisema hivi anajijua, na hata Magufuli hayati rais wa awamu ya 5 anajua ambacho kilitokea. Nilimwambia atulize nizungumze kama anataka nizungumze au nikae kimya, ila asiniingilie wakati nazungumza. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu nyuma yako kama mbunge, wewe ni mwakilishi wa wananchi. Kama kweli ulichaguliwa kwenye uchaguzi, sasa mkuu wa mkoa, kama unataka heshima, mpeane heshima. Kama anataka noma na iwe noma. Mimi kamwe siwezi nifanya vile ambavyo amefanyiwa Gambo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tulikuwa tumekizungumza John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.